Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yahusuyo tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video leo nitakufunza na kukuelekeza faida inayopatikana katika unga wa miski. Kwa wale ambao wasiofahamu, unga wa miski ni huu hapa. Huu ndio unga wa miski. Yapo mafuta ya miski na huu ndio unga wa miski. Kwa hiyo video ya leo nitakuelekeza faida kuu mbili zinazopatikana katika unga huu wa miski. Faida ya kwanza nitakuelezea namna ambavyo unavyoweza kutengeneza mvuto, bahati na nuru katika mwili wako kwa kutumia unga huu wa miski. Na faida ya pili nitakuelezea namna gani ambavyo unavyoweza kujitibia matatizo ya jini shetani kwa kumuondosha katika mwili kwa kutumia unga huu wa miski. Hizo ni faida kuu mbili ambazo nitakuelezea na kufafanulia na pia na kukufunza katika siku ya leo. Katika faida ya kwanza ya kuweza kutumia unga wa miski kwa kuweza kuondosha balaa, kuondosha giza chafu, kuondosha matatizo, kuondosha nuksi, ili kuweza kujitengenezea nuru katika mwili wako kwa kutumia unga huu wa miski. Faida ya kwanza kabisa ni katika kutumia njia ya namna hii. Kwanza utaandaa unga wako huu wa miski. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa wewe uweze kukiandaa, ambayo ni unga wako huu wa miski. Baada ya kuwa umeshaandaa unga wako huu wa miski, kuna dawa ambazo ni nne muhimu ambazo unatakiwa wewe uweze kuziandaa. Dawa nne muhimu ambazo unatakiwa wewe uweze kuziandaa. Dawa ya kwanza kabisa inaitwa nyota ya jaha. Hii ni dawa ya kwanza ambayo unatakiwa wewe uweze kuiandaa, inaitwa nyota ya jaha. Hii ni dawa ya kwanza ambayo unatakiwa wewe uweze kuiandaa. Dawa ya pili inaitwa mwita. Dawa ya pili ni mwita ambayo unatakiwa wewe uweze kuandaa au uweze kuiandaa hii dawa yako ambayo inaitwa mwita. Dawa ya tatu inaitwa mchekea. Dawa ya tatu inaitwa mchekea. Na dawa ya nne inaitwa kasela. Na dawa ya nne inaitwa kasela. Kwa hiyo katika muunganiko wa hizi dawa nne ukijumlisha na unga huu wa miski unapata dawa tano. Sasa hizi dawa zote kwa pamoja utazichanganya, bi maana utajumuisha kwa pamoja ambazo ni dawa hizi nne pamoja na unga huu wa miski. Na baada ya kuchanganya utafanya matumizi ya kuoga na utakuwa unafanya matumizi ya kupaka pamoja na kujifusha. Utatumia katika namna kuu tatu. Namna ya kwanza utakuwa unaoga asubuhi na jioni. Namna ya pili utakuwa ukijifusha, na namna ya tatu utakuwa ukipakaa katika mafuta, unachanganya katika mafuta na unajipaka. Namna ya tatu utakuwa unajipaka, bi maana utachukua dawa yako na utachanganya katika mafuta kisha utakuwa unajipaka. Ila usisahau cha muhimu kuweza kutia manuizi au kupatiza manuizi juu ya dawa hii. Nini kifanywe au kipi kitendeke katika mwili wako pindi utakapokuwa ukitumia hii dawa kwa ajili ya kuweza kutengeneza nuru, bahati na uvuto. Hiyo ni namna ya kwanza au njia au faida ya kwanza inayopatikana katika unga wa miski. Faida ya pili ambayo inapatikana katika kutumia unga wa miski, nimekueleza ni namna ya kuweza kuondosha jini mchafu katika mwili. Jini yoyote yule ambaye uliyekuwa naye anayekuletea madhara, maana kama ni jini mahaba, jini maimuna, sijui jini cheketu, jini maiti, jini subiani au kundi lolote lile ambalo ni la majini linakuletea madhara, basi njia hii ni nzuri sana katika swala zima la kuweza kumuondosha jini mchafu katika mwili wako. Kuna namna kuu ambazo utazitumia. Kuna namna kuu mbili kwa kutumia unga huu wa miski katika kumuondosha jini wa aina yoyote ile anayekusumbua na kukuletea madhara katika maisha yako. Namna ya kwanza, utajifusha kwenye moto, bi maana utachukua hii miski yenyewe peke yake Na baada ya kuwa umeshachukua hii miski yenyewe peke yake, basi utakuwa unaichoma katika moto na unajifusha, unajifunikiza na shuka, kisha unajifusha. Hiyo itakuwa ni njia ya kwanza kwa ajili ya kuweza kumuondosha jini yoyote yule katika mwili wako. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ambavyo wewe unaweza kutumia miski hii ya unga kwa ajili ya kumuondosha jini yoyote ile katika mwili wako, basi ni kwa kutumia unga huu. Utaandaa unga huu wa miski, kisha utaandaa na unga wa halititi au dawa ambayo inaitwa halititi, kisha utaandaa na kivumbasi kilichokuwa kikavu. Kile kivumbasi utakisigina ili kipatikanike unga unga. Baada ya hapo, hivi vitu vitatu utachanganya kwa pamoja, na baada ya kuchanganya kwa pamoja, basi utafanya matumizi ya namna kuu mbili. Tumizi la kwanza utatumia katika moto, bi maana utakuwa unajifusha katika moto, na tumizi la pili utakuwa unachemsha katika maji na unatumia kwa nyungu, bi maana kwa kujifusha asubuhi na jioni, kwa makadirio ya siku 7, wiki 2 na kuendelea, kulingana na hali ya kiafya uliyokuwa nayo. Nimekuambia na utilie maanani. Faida kuu ya pili katika kumuondosha jini wa namna yoyote ile katika mwili wako, basi ni kuandaa huu unga wako wa miski, na baada ya kuandaa unga wako huu wa miski, basi utachukua na halititi unga wake utachanganya kwa pamoja na unga wa kivumbasi kikavu, kisha utachanganya kwa pamoja, na baada ya kuchanganya kwa pamoja utatumia katika njia ya kujifusha katika maji ya moto, na njia ya pili utatumia kuchoma katika moto, kujifunikiza na shuka. Hizo ni namna kuu mbili ambazo zitakusaidia katika kumuondosha jini shetani katika mwili wako kwa kutumia unga wa miski. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini, kwani mawazo yako ni jambo ambalo litakalotupa maono na fikra kipi na lipi tutende katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa maoni yako kutuachia hapo chini. Kama una shida na visomo vya dua, tiba na dawa za namna mbalimbali za mitishamba, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au waweza kutupigia simu. Mawasiliano yetu yako katika sehemu ya description na sehemu hii ya screen ambazo zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.